Hili jambo la viwanja hivi vya hapa sakata lake linajulikana.
Ni sakata lililoibuliwa na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza Adam Malima miezi 7 iliyopita.
Kuna watu Kamati ya ulinzi na usalama iliweka angalizo wasifanye chochote kwenye hivyo viwanja.
Tangu wakati huo ukimya ulitawala na mnunuzi akiwa sirini, lakini ghafla Nzengo inashuhudia heka heka za ujenzi.
Msimamizi wa ujenzi hapa ni nani?
Mwananzengo namba moja mkuu wa mkoa Amos Makalla naye anashtushwa na kasi ya ujenzi.
Tarehe 20 mwezi wa 7 mliletewa barua ya kusimamishwa na ikachorwa. Ulikuwepo?
Ndio, nilikuwepo.
Ulikuwepo?
Ndio.
Kwa nini leo mko hapa?
Tulipokea maagizo kutoka kwa client kwamba tayari wameshamalizana na swala la ofisi, kwa hiyo tuendelee na mradi.
Hakuna majadiliano yote yaliyofanyika ya huyo client na ofisi kuhusu ujenzi unaendelea hapa.
Ni viwanja vya serikali, lakini ubao wa ujenzi unamtaja Happiness John Nyamkoro kuwa ndiye bosi hapa.
Kiwanja hiki hapa na 195 ni mali ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mchakato wa kuwamilikisha huyo anayejenga ulikiukwa na ni batili. Sasa nimekuja kuambia kwa mara ya mwisho, kuanzia leo moja, jengo hili litakuwa chini ya ulinzi wa jeshi la polisi, na nyie mlioko hapo mwanze kutoka mmoja mmoja kuondoka.
Licha ya kuwapiga stop na kuwatimulia mbali mafundi, anasema zipo hatua za kisheria zinaendelea.
Mchakato wa kurejesha hati kuwa ya serikali unafanyiwa kazi. TAKUKURU imekamilisha kazi zake. Watuhumiwa wakati wowote watapelekwa mahakamani kwa makosa mbalimbali. Maana yake ni kwamba eneo hili si la mtu binafsi tena, ni viwanja vya serikali.
Innocent Alois, Azam News Mwanza.
Azam TV, burudani kwa wote.